Amani ya Mungu idumu kwetu. Tuitabele ochi longe batang. Ndiyo waelekezaji mbalimbali. Leo tunaendelea pia na somo la vimvuli vilivyokuja kuitwa nyota. Mwendelezo huu ni mchanganuo halisi kwa mtu ambaye anataka kujijua yeye anafatwa na mazabaila ya namna gani, kwa maana mtu yoyote ana nafasi sasa ya kufika hapo ofisini kwetu kwa lengo la kupewa huduma halisi ili aweze kujua kwenye maisha yake anafatwa na mazabaila za namna gani, ima ni mazabaila gani zimemtokea kwenye kuishi kwake. Jambo hili ni la maana kwa kila anayehitaji. Na njia ya mawasiliano imewekwa kwenye masomo mbalimbali kwa lengo la kufika kwenye ofisi husika kwa maelekezo, kwa maana namba hiyo iliyoko kwenye masomo ya aina mbalimbali tumeyoiweka ni kwa lengo yule ambaye anahitaji kutatua ya kwake, basi anapitia kwenye makaribisho hayo, kisha anapewa muongozo namna gani afike mahala pa utatuzi. Tumetoa tafsiri mbalimbali kwamba viumbe vikishatokea vikafa, ile miangwi ya viumbe husika kipindi vinaishi kimwili, ile miangwi ndo huwa inabadilika, inageuka kuwa mazabaila, ambayo haya mazabaila huwa yana miadi mbalimbali, ambayo hiyo miadi huwa inawashika watu pasina kujua kama wameshikwa na miadi hiyo. Kwa hiyo hapa sasa tunachukua nafasi hiyo kwa lengo la kukueleza mja athari ya kukaa bila kujua una mazabaila ya namna gani. Huo unabaki kuwa ni mzigo wako mwenyewe.
Endapo tu utakuwa hautaki utatuzi kwenye hilo, hakuna atakaye kufunga kamba ima kukulazimisha wewe utoke kwenye tatizo, kwa sababu tatizo hilo utakuwa mwenyewe umelikumbatia kwa kulitaka. Ndiyo maana narudia tena, mazabaila ya viumbe waliokwisha kufa, alafu hivi vimvuli vyao vikabaki kuendelea kuwashika watu waliopo kwa miadi. Hii huwa ni athari kubwa sana endapo mtu hujapita kwenye utatuzi wa mambo haya katika kuishi kwako. Ndiyo maana tunachukua nafasi ya kwanza uweze kufika ofisini hapo na uweze kuelezwa na kupewa huduma ya wewe kwenda kufanya beuzi ya kujua kuwa una mazabaila ya aina gani. Kwa hiyo usibaki kuambiwa ambiwa tu kuwa una nyota ya simba, sijui una nyota ya samaki, una nyota ya hewa. Usiishie kubaki hivyo. Unachotakiwa wewe kukijua, cha kwanza ni wewe kupata stahiki ya jambo hilo kwa huduma yake maalumu. Alafu jambo la pili ndo uje kujua, je, linakustahili hilo jambo ima halikustahili? Je, unataka kuwa nalo kwenye maisha ima hutaki kuwa nalo? Haya yote yanafuata baada ya wewe kujua una mazabaila ya namna gani. Kwa sababu kwenye somo hili ninazidi kupambanua kwamba wako watu mazabaila yaliwafata wenyewe kwa miadi yake, na wako watu walitupiwa mazabaila ambayo hayawastahili kwenye maisha yao, na wako watu walivamiwa na mazabaila baada ya mazabaila kukosa pa kukaa na kuto kuona kituo chake halisi. Mazabaila fulani yakamkamata mtu fulani tu barabarani, kwa sababu yule mlengwa ambaye alienda kwake amekuta kwamba njia hiyo haipo. Kwa hiyo kimvuli ima mazabaila kikitiwa miadi, alafu ukakuta huyu mtu alishakingwa na ile miadi, kinakuwa hakina pa kwenda. Kwa hiyo kinatafuta mtu yoyote sasa ambaye anaendana na ajenda inayofanana na hiyo, kwa kuwa chenyewe kinahitaji kufikisha kama ni kilimo ima kufuga ima mambo gani, basi kinaenda kumwangukia mtu yoyote ambaye amekuwa tu ni muendelezaji wa jambo hilo. Kwa sababu yuko mtu anakwambia himu ya kuishi kwa waja, mimi ninahitaji nibaki na kimvuli changu tu, Nianze upya kwa kimvuli changu mwenyewe na fani nitakayokuwa nayo mimi, ndo atakaotaka kunirisi wanirisi, wakitaka kuacha waache. Unasikia tofauti za watu hapo? Kwa hiyo yuko mtu kimvuli chake kiko katikati ya miadi, ni mpaka wewe ukihitaji ndo kinakuja, na kipo ambacho tayari kilisha kusudiwa, hata kama wewe haujakihitaji chenyewe kinakukamata ndani ya miadi yake. Kwa hiyo kuna utofauti wa vimvuli hivi ambavyo leo mmekuja kuviita nyota. Maelekezo yake mapana yanaendelea hivi kwa ajili ya utatuzi. Somo la awali tumeshachanganua kwamba habari ya nyota ya simba, nyani na mengine tumeshafafanua kule kwenye somo la kwanza ili mjue uwaga ikoje. Somo hili la pili ni kuuelekea utatuzi baada ya kujua mambo yale yakoje. Kwa sababu kwenye dunia hii kuna watu wanakuwa maskini na mpaka watakufa maskini, ni kwa sababu tu mtu alirisi mazabaila ya mtu fulani mvivu. Nieleweke hapa, akarisi mazabaila ya mtu mvivu, yale mazabaila yakaja kumshika kwenye maisha yake. Hayo mazabaila yatafsiriki kuwa ni mabaya, ila hayakupi maendeleo kwa sababu yanakupa nafasi ya kuwa na uvivu mkubwa kama mwenye mazabaila alivyokuwa. Ndo yule mzazi anayekufa hapa anaambia mimi nawapenda wanangu, nawapenda wanangu. Alafu ukimtazama mzazi huyo anaowapenda wanaye hakuwa na mapana makubwa katika kujichanganua kwenye maisha. Anachukua moja ya mapendo yake ya mwanaye anayaweka kwenye miadi yake, alafu unakuta pengine huyu mama ima huyu bwana alikuwa ni mtu mvivu asiotakaga shughuli yoyote, ila yeye tu ndo kampenda mwanaye, arisi baadhi ya tabia zake. Sasa moja ya mtoto anajikuta karisi tabia za huyu mama, kwa maana anapata kile kipaji cha uvivu, anakuwa mnamwambia jambo lolote hawezi kuwaelewa, mtagombana na mtoto huyo kwa kila namna. Kumbe ameisha risi uvivu wa kutokutaka kufanya lolote, na anabaki hapo kuwa mtu maskini, kwa sababu huyo inakuwa iko ridhaa. Sasa anaweza akakaa hapo alale masaa 24, hata kazi zilizoko jirani yake, kutoa viatu hapa kupeleka pale, hicho kitu hataki. Pengine mnatoka nyumbani, mnamwacha mtu fulani nyumbani, mnakuta kila kitu kimeharibika na yeye yuko hapo hapo. Maana yake huyu anakuwa hana statiki za nyumbani, isipokuwa tu huyu ana uvivu ameuurisi, na huyu hata mkimfukuza hapo akaenda akaishi kokote, huyo anaishi na mateso makubwa sana, kwa sababu yeye hataki kufanya chochote Na kilichomvamia pia kimemuendeleza kwenye hayo kwa kumsisitiza. Hii yote mjue athari ya kurithi vimvuli. Somo hili linakuja kwetu tujue kwamba kuvirisi hivi vimvuli, kuna ambayo wanakuwa wamerisi wachapakazi, kuna ambao wamerisi watu stahiki. Kuna mtu anaweza akawa yuko mazingira ya nyumbani kwake bila hata kutoka nje ya ua ule, lakini utaona hiyo nyumba anaifanyia stahiki za kutosha, huyu sio mvivu. Kwa hiyo kuwepo nyumbani kwa muda wote hakujatafsirika kuwa ni uvivu tangu zama, kwa sababu nyumbani kwenyewe huwa kuna kazi zimejaa hapo, ni kazi ambazo wengine wanazitafutia wasaidizi kutokana na uwigo wa mazingira ya nyumbani. Lakini yupo ambaye utaona yuko nyumbani na machache hapo nyumbani, utaona anadiriki kujitahidi kuyachanganua na kuyasaidia. Unajua huyu sio mvivu. Sasa kwenye dunia hii kuna watoto wamerisi uvivu. Hawa waambie jambo lolote la kujishughulisha, mtagombana. Na wengine wakabaki kukariri kwamba kujishughulisha ni lazima utoke hapa sasa, upande mandege uende Japani, uende wapi. Kumbe kushughulika ni kusimamia tu jukumu la mazingira yoyote uliyopo kwa stahiki zinazokufaa, kwa sababu kuna watu kwenye dunia hii hawapasi kutoka toka hovyo kwenda mahala kokote, na hiyo ndo stahiki ya maendeleo yao. Wakitoka toka hovyo hao wasiostahili kutoka toka hovyo, wanajikuta huko maisha yao yanakwenda kuharibika kwa kumbo mbaya za dunia na kilimwengu. Kwa maana moja au nyingine, wanakuwa wanaenda kinyume na maana walionayo. Kwenda kinyume na maana ulionayo ni ile kutafsiri, mimi tu ndo nakaakaa nyumbani. Kumbe kukaa nyumbani pia ni tunuku ambayo uwaga anayo mtu. Ukikutwa wewe unayo alafu ukaipinga, basi unaachwa, alafu utaona jua litakavyokuwakia huko unakoenda, kwa sababu wewe una agenda inakutaka wewe ukae mahala pamoja bila kutangatanga, na utaona baadhi ya mambo yako mengi ya maendeleo yanakufuata hapo hapo. Sasa sio kila mtu waga yuko hivyo. Haya tunalazimika tuyachanganue kwenye masomo haya ili muwe mnajua na msibaki kukaa kujidaia kwamba nina nyota fulani, nina nyota fulani, bila kujua madhara ya hicho unachokitaja kuwa unacho. Kwa hiyo haya mazabaila, njia yake ya kuyatatua sasa ni kuja kwanza upate huduma yake, alafu ikishaleta majibu hiyo huduma, ndo unapewa maelekezo yake sasa kwamba mazabaila ulionayo ni ya jambo fulani. Najua naeleweka kwa mapana hapa. Huduma hizo zipo kwa wale ambao wamezihitaji na wametaka kujijua ndani ya hayo.
Unakuja unapewa huduma husika, unapewa siku maalumu, unakwenda kukaa ndani ya mzunguko wa siku hizo ulizopewa. Moja kwa moja wewe unarudisha majibu kuwa umepata maono ya kitu fulani na kitu fulani, basi unajua moja kwa moja hayo ndiyo mazabaila ulionayo kwenye maisha yako. Sasa tunachobaki kukitazama, mazabaila hayo yanakufaa ima hayakufai. Jambo la pili, unayahitaji ima huyahitaji. Yote hapa tuelewe kwa pamoja. Kwa hiyo hivi vimvuli vya viumbe waliokwisha kufa haina maana eti kwamba vyote vikikuvamia eti ni vitu vizuri ima vyema. Hainaga maana hiyo. Ndiyo maana nyumba za utatuzi hizi zikabaki kuwepo, ili mloshikwa na mambo msoyataraji yanafanyiwa hatua ya kuondolewa, unarudi kuanza upya, kwa sababu kuna mtu amewekwa ndani ya miadi ya mambo mabaya, kuna mtu amewekwa ndani ya miadi ya uvivu. Hivi vitu havitoki kwa maombi ovyo ovyo. Hayo mambo hayatoki hivi hivi eti utapiga kelele hapo eti yatoke, kwa sababu haya mambo yanakuwa kama na visababishi vinavyotokana na wewe kwenye njia yako ya kuzaliwa. Kwa hiyo kinakuwa sio kitu rahisi kama unavyofikiri. Kwa hiyo ndio waombaji wamekaa sasa, wako bize wakiona mambo haya yote wanaita ni mapepo, wanakaa kuombea kwamba na kutoa roho wa uvivu na kutoa hivi na vile. Jambo hilo halitoki kwa kusemezwa, jambo hilo linatoka kwa kadiri maalumu iliyoko kwa mja kwenye njia yako ya kuzaliwa, ambao bila shaka kwenye jadi tumehifadhi ajenda hizo. Yote haya mnaambiwa waja ili mtokee kujua kwamba mnapochukua nafasi ya kujipembua, kujitazama, ndo mnagundua kwamba duniani kuna mambo yako hapa hapa kwenye dunia yanawalostisha watu wengine ndani ya hii dunia, na hayo mambo unakuwa pengine hujafanyiwagwa na yoyote, yalikufata kutokana na miadi ya kwenu tu. Alafu kuna mwingine hajawekwa kwenye miadi ya vitu hivyo, mwingine amekamatwa na kimvuli ima mazabaila hiyo, baada ya mazabaila ilokosa pakukaa na maskani husika, ikimuona yule anafanania na fani ambayo ilikuwa inapasa iikamate hiyo mazabaila ambayo sio rasmi nakuja na kukamata. Alafu pia kuna mazabaila ambazo kazi yake ni kujivuruga kwenye maisha, na hizi ndo uwaga wanachukuliwa watu mbalimbali, wanatupiwa mazabaila hizo bila wao kuzihitaji. Nieleweke hapo, bila wao kuzihitaji, isipokuwa watu fulani tu watenda mabaya walishaga kaa wakaandaa baadhi ya mazabaila nyingi kwa lengo ya hizo mazabaila, wanazitengeneza ziende kuwa sababu za kuiliki maisha ya wengine.
Kwa hiyo ndugu zangu, dunia hii ina kitu kigumu eh? Kwa hiyo tunaposema hivi, maana yake tunafungua ile koki ya hilo jambo gumu hilo, ili ukishindwa unakuwa umeshindwa wewe na akili zako. Lakini yanafanyika haya ni kwamba mtoto wa mtu urudi kuwa mtu, utoke kwenye mambo ambayo yamekutia gingi, ambayo sababu zake huna elimu nazo na zinazokufanya kuishi hovyo bila kujua kwa nini unakaa kuishi hovyo. Kwa hiyo ziko mazabaila sasa za kutupiwa. Mazabaila za kutupiwa ni za wale watu waliyekufaga ambao hawakuwaga na fani moja, wakaishigi kwa kutangatanga kwenye hii dunia na hawakuwa na kikao maalumu, wakatembea sana kupitiliza, wakawa hawana mpango mmoja ndani ya kuishi kwao. Ukishikwa na mazabaila ya namna hii una changamoto kubwa, kwa sababu kila utakachokifanya we utaona hakikufai. Na mazabaila nyingi za watu wameozitumia kwa warozi, hizi ndizo ambazo walizipenda zaidi kuwafanya watu watakachokifanya. Kwa hiyo mazabaila ya mtu ambaye hakuwa na fani moja, alikuwa kazi yake kuhangaika. Mazabaila ya mtu aina ya mwehu aliyerukwa na akili. Ndiyo maana leo hii mkitafuta kaburi la mwehu halisi wa mji fulani, mtaona nyie ni ngumu kupata kaburi hilo, kwa sababu wafanya mipango hii wale watu waga wanapotezwagwa, alafu wanaenda kuzikwa kwa siri sehemu kwa manufaa yao. Sasa unakuta kize, unaenda kukuta mazabaila sasa ya huyo mwehu ambaye duniani hakutumia akili vyema, alafu lile ndo unaenda kuchukuliwa jambo hilo unawekewa kwenye maisha yako. Unawekewa hivyo, na mwisho wa siku hautojuaga duniani upo kwa sababu gani. Haya yote ni makusudi magumu yamefanywa na viumbe walowatakia wengine magumu. Sasa nyie mnaambiwa kwa mapenzi ya kimungu, mnaambiwa haya kwa mapenzi ya kimungu. Wanaoyadiriki haya sio kwamba wanafurahi nyie kuambiwa hivyo, kwa sababu mnakuwa mmepewa njia za nyie kujinasua. Kwa hiyo somo hili la mazabaila na utatuzi wake nimepita moja kwa moja humo, ili muwe mnajua mazabaila mpaka ujue yanayokufaa ni mpaka we ufike sehemu maalumu. Marekebisho yetu haya ya kijadi, alafu nichukue maelezo nikwambie mazabaila hayo na hayo tumepata taarifa zake hizi na hizo, hayo mazabaila kwako yana shida hii na hii. Sasa unaitaka hiyo shida utabaki nayo, unataka kuyatoa, tutafanya agenda ya kuyatoa. Na wako ambao wanatoa kila jambo, wanabaki wao na kimvuli chao kipya. Ile fani anaofanya pale inabaki kumsaidia yeye kwenye maisha yake bila kuhitaji vipaji ambavyo haviwezi kumletea maana ya kuishi. Najua naeleweka hapa. Kwa hiyo kuna mtu unarisi mavipaji ya watu fulani, alafu hayo mavipaji kwako ni matatizo makubwa, Kwa sababu we hujuagi kama duniani kuna swala linaloitwa utatuzi. Hilo hutaki kujua. We ukipokea kitu chochote unasema hichi ndio nilikitoaga kwa wazazi wangu, hichi ndio nilikitoaga kijijini kwetu. Unabaki na mizigo yako hiyo. Lakini alojijua kwenye utatuzi uwaga anakaa na jambo ambalo kalijua kwa kupewa maelekezo. Kwa hiyo mazabaila, usipopewa maelekezo kwamba una mazabaila ya aina gani, je, unayahitaji huyahitaji? Je, yanakufaa hayakufai? Mpaka haya maelezo ya aina nne uwe nayo kwanza mtu. Ukishapata haya maelezo ndo unaingia kwenye utatuzi, na wewe hapo umenusurika na maisha yako. Kwa sababu hii dunia hatukujizaa ndugu zangu, tulizaliwa na kuna watu walituwekea miadi wanayoitaka wao, hata kama kwetu ni mibaya ile miadi. Najua naeleweka hivyo. Kwa hiyo kuna wazazi fulani hapa katikati walikuwa hawajuagi ukweli wa Mungu, wakaishiishi tu ili mradi, baadaye wakabaki wameturithisha mambo yao na vimvuli vyao vikabaki vimekandamiza maisha yetu, na tunakuwa hatuoni mwanga kwa kile tunachohangaika nacho. Sababu kubwa ni kuto kujua utatuzi wa mazabaila. Hivyo niwashukuru ndugu wote ambao tumepita kwenye somo hili. Majibu halisi ya utatuzi wa mazabaila kwenye somo letu umekaa huko hivyo, na huo ndo usahihi wake wa mwanzo na mwisho kwenye dunia na ulimwengu. Asanteni.